Na kama unafurahia maisha kidogo, pia usisahau kwamba hiyo raha inaweza ikatokomea ukaingia tena katika msimu wa mihangaiko. La muhimu ni kwamba ufahamu dunia na misimu yake. Niite Mwanaspoti niridhike zaidi. Michael Engineer Olunga chini kwa chini kumtafuta Marcelo Eric Ouma pembeni kushoto, namtafuta nani? Ukuta Berlin, Joshua Nyango chini kwa chini kumtafuta Kahata Wanyambura. Wanyambura pembeni kabisa kwake Engineer Michael Olunga tena. Olunga kwake Masud Juma. Masud Juma kwake Benson Omala. Omala paisha ngoma ile juu kwa juu na kwenda nje. Nimeisha penya, nimeingia katika redio moja iko Kibra, Sauti ya Kibra Pamoja FM. Nadhani nikapiga mwezi mmoja hewani, nikawa nimeambiwa na lafudhi ya Kikisii.
Ah.
Yani
Wakwambia nenda katafute kwenye hivi vituo vya lugha yenu.
kile Kikisii kilikuwa kinapenya sana sana ndani ya Kiswahili changu.
That is interesting. Hebu sema.
Manake aliniambia wakubwa wamesema huwezi kwenda hewani tena, wewe unaongea Kikisii hewani.
Lakini moyo wako ulikuwa mzito sana siku hiyo.
Mzito, manake sawa, jua mtu akikwambia moja kwa moja hivyo amekutoa roho kabisa.
Hakuweka hata kachumbari.
Hakuweka kachumbari, yani aligonga msumari kwenye nyundo kwenyewe mahali pake.
Ama ni pilipili tu. Tunazungumza kuhusu story ya nani? Story ya nani? Story ya mtu ambaye alikuwa na ndoto. Kule shuleni wakiwa wanasoma ufahamu, walimu walipenda kumchagua ama kumteua yeye asome ufahamu. Alafu akisoma watu wanachacharuka. Huyu ni nani? Wanasema siku moja atakuwa mtangazaji. Na ndoto yake ilitimia. Pengine Yoshua Makori utaanza kwa kutupa yale mazingira ya kutangaza mpira pale kijijini. Hebu tupe kidogo tusikie kionjo.
Anatuliza ngoma ile. Dakika 72, Harambee Stars 1, timu ya Ivory Coast 1, mechi ya kundi F ya kuwania tiketi ya kwenda kombe la mataifa ya ulimwengu, dimba ambalo litafanyika katika mataifa matatu, Marekani, Mexico na Canada mwaka 2026. Michael Engineer Olunga chini kwa chini kumtafuta Marcelo Eric Ouma pembeni kushoto, namtafuta nani? Ukuta Berlin, Joshua Nyango chini kwa chini kumtafuta Kahata Wanyambura. Wanyambura pembeni kabisa kwake Engineer Michael Olunga tena. Olunga kwake Masud Juma. Masud Juma kwake Benson Omala. Omala paisha ngoma ile juu kwa juu na kwenda nje.
Umetesa kaka.
Kabisa.
Na hii ndio sauti ambayo ulikuwa unatangaza miaka ile ukiwa shuleni.
Kabisa, wajua mimi nimezaliwa mwaka 1992 tarehe 2 Februari hapa jijini Nairobi, mtaa wa Kibra.
Naam.
Kipindi hicho wazazi wangu wote, mamangu Helena na babangu William, walikuwa wanaishi hapa Nairobi, na sikukaa sana Nairobi kwa sababu mama alihiari kuondoka Nairobi na kwenda nyumbani. Kule nyumbani kwenyewe asili yangu ni kaunti ya Nyamira, mtaa ambao unafahamika kama Nyangoge, na hapo ndo tukarejea nyumbani haswa. Mama akawa amekwenda kufanya mambo ya ukulima hapa na pale, nikawa nasomea pale katika skuli ya Nyangoge Primary, shule ya msingi ile ambayo kiukweli imepakana kabisa na sekondari, na hapo ndo nimekulia kweli maisha yangu takriban yote ya utotoni. Kasomea Nyangoge Primary, shule ya msingi, nikakwenda sekondari ya Nyangoge, lakini kidato cha kwanza nikasomea Nyangoge, alafu nikaondoka nikakwenda Bwake, maeneo ya Trans Nzoia.
Trans Nzoia. Kulikwenda kwendaje wakati huo?
Kipindi hicho tumehamia kule kama familia na tukakwenda kule tukaishi kule huo mwaka 2006, hasa ikawa kwamba kumetokea vita, uchaguzi mkuu wa 2007 2008, lakini nimesomea kule katika kidato cha pili hasa katika shule ya Bwake, na ikawa kwamba sasa hamna lingine ila kurejea nyumbani tena, manake vile vita vilikuwa kweli ni vibaya, na tukawa wakimbizi kwa kipindi cha takriban wiki mbili, majuma mawili.
Naam. Aha. Aha.
Mwisho wa siku kukafunguka, tukarejea nyumbani. Nikarudi nyumbani kule Nyangoge tu mahali nilikulia, nikasoma kidato cha tatu na cha nne, nikahitimu mwaka 2009.
Hebu tuambie, umegusa jambo zuri ama jambo ambalo lilitamausha hilo tukio la mwaka 2007 mwaka 2008.
Kweli.
Sijui una kumbukizi gani ambayo unaangalia sasa hivi ukivuta taswira nyuma, unaona kweli kulikuwa na mahangaiko. Uliguswa vipi? Uliathiriwa vipi na pamoja na familia yako?
Kiukweli kulikuwa na shughuli ambayo si nzuri, ni kumbukizi ambayo mara nyingi huwa sipendi kuikumbuka, manake huko tulikuwa tunafanya ukulima wa hali ya juu. Kuna sehemu ambayo inaitwa Geta, na hapo ndo jamii nyingi inaoishi kule, jamii ya Bagusi, na huko kiukweli kulikuwa kumechafuka. Wengi walipoteza maisha yao, wengi walipoteza mali yao, hasa sisi tukapoteza mali yetu yote, ikawa kwamba sasa tuko wakimbizi, tukakimbilia katika skuli ya Noigam. Noigam iko katika Kachibora pale pembeni tu juu ya mlima, na hapo ndio tukaweka hema, tukawa wakimbizi kwa majuma mawili. Mwisho wa siku tukaondoka bila chochote, tukarejea nyumbani, ikawa kwamba tena maisha yanaanza upya. Lakini la muhimu ni kwamba hatukufa, tulikuwa tumenusurika, na ndo lilikuwa jambo muhimu. Mwenyezi Mungu hakukubali kwamba itendeke wakati ule, na labda tutaishiishi. Na kikubwa na cha mno ni kwamba tumeanza upya. Na katika maisha wa mimi nawaibia watu siri kwamba kuna kule kuanza upya baada ya kufanya jambo, si kama kuanza kabisa kutoka sufuri. Kule kuanza upya mara ya pili unakuwa una tajriba, una uzoefu, unafanya mambo yako tena kimafundi. Na ndo hali iliyotokea huo mwaka 2008 2007. Kiukweli
Unasema ni changamoto ambayo kwa kweli ulipitia, na kutoka kwenye changamoto hiyo kuna motisha ambayo ulipata, kuna moto ambao unawaka ndani yako wakati wote kutaka kutimiza ndoto yako, kwa sababu umepita changamoto, umekiuka mipaka, na sasa hivi unakuwa mtangazaji ambaye ametambulika humu nchini katika kituo kikubwa kabisa humu nchini. Je, motisha ambayo ulipata katika changamoto hiyo ambayo ulipitia miaka hiyo, hebu tuambie inakuchochea vipi?
inanipa msukumo wa hali ya juu, manake nakumbuka mwaka 2005 nafanya darasa la 8, nilikuwa nikiwa darasani tu nasoma ule ufahamu wa Kiswahili, darasa zima linatulia tuli kama maji ya mtungi, wanaisikiza sauti ya dhahabu angani, wanapata raha kweli kweli. Hata najaribu kuacha kwamba angalau mwingine naye asome, inakuwa kwamba mwalimu anasema la hasha, amalize. Wanafunzi wenzangu wanachochea, wanasema amalize tu. Walikuwa wananiambia, nilikuwa nasoma kama kuna mtangazaji mmoja alikuwa KBC miaka ya nyuma, alikuwa anaitwa Chalo Juma kama sijakosea jina lake.
Oh, Chalo Juma. Aha.
Sauti yake ilikuwa kuntu kabisa, alikuwa akisoma taarifa saa 1, unapata raha kwelikweli. Nilikuwa natulia pale, napenda redio sana maisha yangu yote. Nilikuwa na karedio kadogo kana makaa moja ama betri moja ile. Sasa nilikuwa nikiweka pale mimi taarifa huwa hainipiti, na nadhani ndio chachu ya mafanikio yangu. Huwa mara nyingi huwa taarifa Swahili hainipiti, lakini nikawa tena sasa nina mahaba zaidi na spoti.
Naam, naam.
Sasa wakati namsikiza Kaka Jos
Kaka Jack Oyo Sylvester.
akitangaza kabumbu akiwa na Ali Salim Manga katika dimba la CECAFA, mwanzo nakumbuka wakati huo makala alikuwa anafanyika huko Addis Ababa huko Ethiopia.
Naam.
Ilikuwa raha kweli kweli, yani mimi na karedio kangu na mimi napata raha kweli kweli. Na hapo ndo nikawa nimechochewa 100% kabisa na Kaka Jos kutangaza kabumbu, nikawa na mahaba na spoti, hasa kandanda sana sana, manake hadi leo bado naifukuzia ndoto yangu ya kuwa mtangazaji mahiri wa kabumbu hapa nyumbani na Afrika kwa jumla, manake Kiswahili kwa sasa kinatamba, na nadhani nimepiga hatua nzuri 80%.
Na nimekusikia sikia. 80%.
Naelekea kabisa.
20 unatafuta.
Sasa nikawa nikiwa katika sekondari, shule ya upili, nilikuwa mimi nasoma taarifa kwa gwaride.
Aha, kabla ya kuingia kwenye gwaride, alafu nikupeleke kwenye ufahamu wa shuleni. Sababu umetaja kwamba ulikuwa unasoma ufahamu.
Kweli
Wanasema tunagawa, tunasema kila mtu aya moja moja.
ndio,
Lakini wanasema Yoshua Makori aendelee, asisome mwingine.
asisome mwingine, asome yeye.
Ala,
Nilikuwa nikiandika insha, mwalimu anaandika tu alama, anaweka tik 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 tik.
au sio? Tutaingia darasani. Wakati huo, hebu tuambie, ulikuwa unamsikiza kaka Jos.
Kweli
Wakati mwingi watangazaji ambao wanaibukia wanatamani sana, wanamezea mate pia kuingia kwenye bomba na kutangaza, huwa wanakwenda kuwatafuta hao maridhia, kielelezo.
kweli,
Wacha nikutane naye, tuzungumze naye, aniambie siri ya ufanisi ni gani, na pia nifunze. Ulifanya hatua kama hizo ama uamuzi kama huo wa kuwatafuta?
nadhani ilikuwa ni Shughuli ambayo haingefanyika kwa ule wakati, manake angalia sasa ndo namsikiza Jakoyo, napata raha na burudani, niko katika sekondari, nasoma taarifa, walimu wote wanasimama Jumatatu na Ijumaa, alafu kikawa na kikosi dhabiti cha kufanya mambo na mazwagazwaga pale skulini hadi naondoka mwaka 2009 na hitimu.
Aha.
Yaani walimu wote waliniambia kila laheri Yoshua Makori Mwanaspoti, huenda ufanikishe. Na jina langu Mwanaspoti la utani alikuwa wakati ule, manake sasa ndo najitafuta.
Aha.
Ila sikujua kwamba siku moja labda ningekuja kutangaza taarifa katika runinga hasa, manake mimi mahaba yangu yako kwa redio. Kama saa hii nikiwa hapa kwenye mikrofoni hii, naona kama ni sehemu ya ndoto yangu inatimia.
Mhm. Aha. Ndio maana tumekuleta hapa. Utatuambia ulivyopata upenyu, sio? Utatuambia ulipata upenyu vipi na nini na lakini ni kama ulianza kutangaza kabla ya kuingia chuoni kusomea mambo ya wanahabari. Umetuambia mambo ya shule ya msingi, sekondari. Hebu tuambie kuhusu mambo ya chuoni.
Sasa hapo 2010 mwezi wa 5 nikawa nimetuma maombi katika chuo kimoja kiko katika maeneo ya Thika, kaunti ya Kiambu, kinafahamika kama Jordan College.
Mwaka 2015
2010 haswa mwezi wa 5
na 10, kwa sababu wakati huo ndo umekwisha maliza mwaka mmoja tu.
nimemaliza masomo ya sekondari. Sasa niko nyumbani tu natafuta mahali kwa kwenda kununua makali yangu angalau nipate mafunzo ya wanahabari. Nikatuma meseji, wale wakanijibu, nikakwenda kule nikasomea kule. Nimesomea Jordan College Thika kati ya mwaka 2010 mwezi wa 5 kwenda mbele hadi mwaka 2012 hasa kama naondoka. Ilikuwa ni kozi ya miaka miwili hasa, na nimesomea takriban kila kitu: kupiga picha ya kamera, kuandika magazeti, kusoma taarifa katika runinga, kusoma taarifa katika redio.
Mhm. Naam.
Nikawa kabla hata nihitimu nimepiga mwaka mmoja na nusu.
Naam. Aha.
Mashallah, Mungu ni nani?
Kubwa hii.
Mimi natuma maombi ya kutafuta yale mafunzo sasa, ukiwa skuli uje kama hapa Nation FM ama QFM ama wapi, ndo uwe unanoa makali yako.
Naam.
Nadhani nimeruka sehemu moja, manake pia nikiwa skulini nilikuwa nimeisha penya, nimeingia katika redio moja iko Kibra, Sauti ya Kibra Pamoja FM
Pamoja FM. Kwa hivyo ulikwisha anza kutangaza redio ya kijamii.
ya kijamii pale. Sasa ndo naingia ingia kufanya mambo yangu. Tom Bwire yuko huko, na nikawa nasoma taarifa za michezo haswa kama niko skuli, nakwenda skuli, ikifika Ijumaa narudi Nairobi, nikawa naishi pale Olympic.
Mhm. Naam.
Hapo ndo babangu mzazi alikuwa yuaisha, so nilikuwa nakaa naye.
Mhm.
Sasa ikawa kwamba kila weekend mimi nakuja pale napanda huko Pamoja FM, ilikuwa iko si mbali sana Ayanyi pale, na kwenda nafanya mambo yangu mawili matatu, na hapo ndipo sikufanya sana, manake ilikuwa ni miezi mitatu nadhani.
Mhm.
Nikapiga mwezi mmoja hewani, nikawa nimeambiwa na lafudhi ya Kikisii.
Ah.
Yani
Wakwambia nenda katafute kwenye hivi vituo vya lugha yenu.
kile Kikisii kilikuwa kinapenya sana sana ndani ya Kiswahili changu.
That is interesting. Hebu sema.
Na ni jambo ambalo halikunivunja moyo, kwa sababu kuna uwezekano mkubwa 100% Kikisii kilikuwa kinapenya ndani ya Kiswahili changu, kwa sababu mimi lugha yangu ya kwanza ilikuwa ni lugha ya mama ambayo ni Kikisii.
Aha. Naam. Mhm.
Tuambiane ukweli.
Mhm.
Lakini jinsi ambavyo yule jamaa aliniambia na kunitoa hewani ndilo jambo ambalo labda lingenivunja moyo na kunitamausha haswa.
Tukumbushe kidogo alikuambia nini ndugu na ulisema nini?
Manake aliniambia wakubwa wamesema huwezi kwenda hewani tena, wewe unaongea Kikisii hewani.
Na hiki kituo si cha okay, si ya hii.
Ni cha Kiswahili. Wajua, hadi kidogo nilikuwa niache, nikatoka, nikakwenda nyumbani, nikatulia tulia kidogo.
Naam.
Kidogo tena jamaa mmoja alikuwa rafiki yangu kwa nakaa naye katika sehemu moja pale, akanambia nenda urudi umalize upatiwe ile barua.
Lakini moyo wako ulikuwa mzito sana siku hiyo.
Mzito, manake sawa wajua mtu akikwambia moja kwa moja hivyo amekutoa roho kabisa.
Hakuweka hata kachumbari.
Hakuweka kachumbari, yani aligonga msumari kwenye nyundo kwenyewe mahali pake.
Ama ni pilipili tu.
Kwenye kidonda.
Alikuambia katika mazingira gani? Nini kilikuwa kinafanyika? Ulikuwa kwenye studio, umemaliza show?
Nilikuwa nimeingia asubuhi kazini kama kawaida. Sasa natayarisha taarifa afu niende hewani.
Naam.
Ikawa kwamba sasa ndo ameniambia kama niko katika harakati ya kujiandaa. Ikawa kwamba hiyo siku sasa hakuna kitu nitafanya.
Wa.
Huyo jamaa yupo, anaitwa Mwanambai.
Aha.
Mwanambai yupo sana, rafiki yangu.
Hao ni rafiki yako eh?
Ni rafiki yangu kweli. Manake juzi nimemuuliza ile lafudhi unaisikia tena?
Umemuuliza?
Nikamuuliza.
Rafiki yako kweli, sio?
Rafiki yangu.
Lazima mnataniana sana.
Alicheka sana.
Ehe. Ulikuwa unaleta kabisa Kinyamira.
Kinyamira kinapenya kweli kweli ndani na nakubali.
Aha.
Manake kama hutokubali kukosolewa hautakuwa. Unajua? Kwa hiyo nikamaliza pale miezi mitatu.
Unatuibia siri.
Na hivi siri. Nikatoka pale miezi mitatu nikarejea skulini, nikaandikiwa waraka wangu niko nao. Sasa nikiwa skuli ndo nimepiga mwaka mmoja unusu, mimi nimetuma maombi ya kutafuta, wanasema kimombo attachment ile.
Naam. Yale masomo ya nyanjani.
Ya, katika vituo vyote nimetuma maombi, nilikuwa nimesahau Nation FM. QFM haswa. Maana tuko Nation FM kwa sasa.
QFM. Kweli?
Wakati huo QFM ilikuwa iko hai.
Naam.
Si mimi nikatuma maombi, ilikuwa ni Ijumaa, nikakuja Nairobi, nikaandika ile barua, nikaweka kila kitu kilichohitajika, nikarejea skulini Jumatatu.
Yalikuwa maombi ya kazi.
Ya kuomba sasa ile attachment ile.
Attachment sasa. Aha, twende.
Ni asubuhi Jumatatu, nikaja hapa nje. Sasa hata sikuwa najua Nation Center iko wapi. Lakini kama natazama runinga nikaona ni nyumba kubwa, majumba kubwa, liko town Kimathi Street, liko round mara mbili juu.
Yaani minara pacha.
Ya. Sasa nikawa nimeitafuta sana, nikaitafuta, nikakuja nikaingia. Nikaingia pale reception.
We ukiwa huku Pamoja FM nini mambo ya mjini ya ushughuliki nayo.
Sasa sijui mjini, naogopa nitapotea.
Kweli?
Mimi ni mgeni mjini, hata leo mimi hupotea.
In the city you walk in squares. Ndio usipotee.
Aki walai. Sasa nikaja asubuhi ya Jumatatu, kulikuwa kunanyesha sana, nikashuka gari huko GPO, nikashuka hivi nafuata tu mahali iko pacha juu.
Unatafuta tu.
Nikaingia pale kwa nikapenya penya nikaingia kule kwa mapokezi, nikakuta jamaa mmoja anaitwa Juma.
Shoroba shoroba unapenya penya. Naam.
Yupo hadi leo.
Unakumbuka kweli?
Juma nikampa waraka wangu. Nikamwambia, waraka utafika juu? Akaniambia utafika, kwa sababu nilikuwa nasikia tetesi na fununu kwamba zile nyaraka zikiletwa huwa mara nyingi hazifiki mahali zinastahili kwenda.
Zinakwenda wapi?
Zinabanwa tu kule chini, zinatupwa. Na hapo angalia HR ilikuwa iko 5th floor. Kwa hiyo nikamuuliza sana Juma, itafika? Akaniambia itafika mwenzangu. Mimi simjui, hanijui, nimekuja tumekutana naye tu.
Ile hofu tu.
Ni hofu tu ya kawaida. Mimi nikamwachia ule waraka, nikakwenda skuli. Alhamisi kapigiwa simu saa 7. Natoka darasani, kapigiwa simu mara moja pale, akajitambulisha, akanambia naitwa Angela.
Naam.
Yupo hadi leo.
Aha.
Dada mungwana sana.
Nakumbuka kweli.
Angela akaniambia toka mahali upo tuongee, kwa sababu ndo tumemaliza tu tunakwenda lunch. Sasa kelele iko kila mahali, kila mtu ananyanyuka mahali alikuwa amekaa, na ndo nimepigwa simu. Nikapenya penya nikaingia darasa moja la watu wa saloon
Ukiwa shuleni kule sio?
pale skulini Thika.
Aha, aha.
Nikamsikiza, akaniambia nakupigia kutoka Nation Media. Nikasema mashallah, ile barua ilifika, Juma alifikisha.
Beautiful. Alifikisha.
Na kumbe alifikisha.
Juma hakuleta hujuma.
Akiwala alifikisha. Nilikuja nikamwambia Juma, wajua wewe ndio ulipokea waraka wangu, ndio maana niko hapa leo.
Mashallah.
Nikamwambia nina deni kubwa sana kukulipa kwa wema wako.
Unakutana naye hadi leo.
Yupo hadi leo.
Mnataniana kidogo.
Kabisa.
Alifikisha barua, alafu kazi ikaiva.
Alifikisha. Anji akanipigia akaniambia ni kazi. Hata si ile nilotuma maombi.
Si masomo ya nyanjani, hii ni kazi.
La hasha. Ni kazi ya kupanga magazeti ambaye hayajauzwa sokoni yakirudishwa jioni, ndo wajibu wako.
Nimedhani ni kazi ya kuja kutangaza, unasema kazi ya kupangia magazeti makuku.
La hasha. Makuku yamekuwa sokoni ni kama yanatupwa, lakini yalikuwa yakiletwa na yapima kilo na yahesabu na yapanga kwa store, alafu yakiwa kule gala yanauzwa baadaye yanakwenda Tanzania kufunga bidhaa.
Magazeti pengine hata ya kutupwa. Sorry. Sorry.
Kwa hiyo ilikuwa ni shughuli yangu ambayo nimeitiwa. Akaniambia mshahara wake si mbaya.
Kwani yaliyomo kwenye barua hiyo ya kuomba kazi ilikuwa ni kwamba unatafuta kupakia magazeti?
La hasha, nilikuwa naomba QFM.
Alafu mazungumzo ikawa kwamba wewe kazi ndio hii.
Kazi mara moja. Na ile kazi sihitaji kufanyiwa mahojiano ama kule kuswaliwa unataka nini nini.
Kwa mahojiano.
Yaani ni kazi moja kwa moja. Anji siku moja nikamuuliza.
Hii si kazi ya dhurubu na sulubu, pengine inatumia nguvu, eh?
Ni nzito, ni nzito kweli kweli. Manake pale angalia mkono wangu huku nikifunga ile kamba ulikuwa kidogo si mkono ambao unaweza kumpapasa hata mtoto wa kike jamani.
Nam.
Utamdhuru.
Baada ya kazi ama kabla ya kazi?
Baada ya kazi, manake hali ilikuwa nzito, napanga kazi, nikapiga miezi mitatu, nikawa nimewekwa usiku.
Twende kazi. Naam.
Kwa hiyo kazi yangu ilikuwa ni kufanya shughuli usiku, alafu mchana niko huru. Sasa hapo mwaka huo 2011 kukawa kuna sherehe ile ya kuwafanyia wafanyikazi ile party, ile hafla ya kufunga mwaka, wanasherehekea. Ikawa inafanyika kule Nation Plant, na hapo ndio yalikuwa makao yangu ya kazi. Sasa kukawa kwamba kuna wale ambao wameajiriwa wageni, wanakwenda kule kwenye jukwaa wanajitambulisha. Kumbe hapo ndo siku yangu ipo.
Yule pia wa kupanga magazeti pia ajitambulishe,
Sasa ameshaoga na kanadhifu, akai raia, anaweza akaungana kule mbele akajitambulisha.
lakini akiwasalimia.
Sasa pale nilikuwa nikiona microphone huwa napata mahanjam na mihemko.
Aha. Hata ile ya ufawidhi tu unashika, unahisi ukipata hii itatangaza kweli.
Wakati huo mkuu wa HR alikuwa anaitwa Mwikali hapa Nation Media. Yeye ndiye alikuwa anapokeza kile kipaza sauti ya swaa kwa wale ambao wanajitambulisha. Kwa hiyo si kwa kwanza, nilikuwa karibu mwisho. Kwenda pale kwenye jukwaa kuu, nikaweka madoido, nikaweka mahanjam hapa na pale, sauti inapenya, spika zote ziko pale zimetulia, na wana watangazaji wakubwa kama Nimrod Taabu, hasa yeye ndiye alikuwa mfawidhi.
Mahanjam. Aha. Naam.
Naona kina Jamila Mohamed, wale watu nawaona kwa runinga jamani, kina Harith Salim, kina Jane Goiri. Nasema hapa leo natangamana na vigogo.
Vigogo.
Nikaweka madoido, nikasema mimi nikikuwa nyuma ya bomba nikitangaza kabumbu unaniita kijana mshamba. Manake pale kwa kupanga gazeti waliniita kijana mshamba. Kiukweli kwa mshamba manake ndo nimetoka Kisii.
Kwa mshamba
Mambo ya mjini kidogo yananipiga chenga.
unatoroka mambo ya mjini, hata mjini uingii kwa sababu unaogopa.
Hata nitapotea itakuwaje?
Lakini ukipakia gazeti uko mjini pia
Niko vizuri na ile ndio kazi ambayo nimezoea, manake nyumbani hatujakulia maisha mazuri, ilikuwa ni maisha ya ukulima, tunarauka kwenda kulima. Mimi nimelima hadi mbala mwezi ndio mwangaza wa kumulika shamba ndio ulime usiku alfajiri.
mzaa kitambo.
Kitambo miaka ile.
Na huu mwili wako haukai kama ule mwili kweli kabisa wa kupiga hizo kazi ambazo wewe mwenyewe unasema
Zile nguvu nazo huwezi kuamini.
hawezi hazionekani, eh?
Walai.
Pale kwenye magazeti.
Sasa nikafanya mambo yangu pale, nilipopeana tu ile mikrofoni, Mwikali aliniita pembeni. Akaniambia, kwa nini unafanya kazi hapa? Wewe unafaa kuwa pale juu, ufanye kazi kwa runinga jamani. Nikamwambia mimi nilituma maombi pale QFM na kiukweli niliitiwa kibarua hapa.
Mashallah.
Ndicho nafanya. Akaniambia na hakikisha umepanda juu.
Wow.
Si ilikuwa Ijumaa, shughuli ikaisha.
Naam.
Jumatatu nikampigia simu. Hii landline hii. Nikaomba nambari yake ya HR pale na ikaingia moja kwa moja kwake. Nikamkumbusha ni yule kijana ulisema hivi na hivi.
Naam.
Akaniambia nitumie wasifu kazi wako ile CV. Nikamtumia kwa mail.
Naam.
Ile shughuli ikapotea kama mwezi mzima. Nikaja nikaitwa nikuje kufanya screen tests. Hiyo ni ile yani unakuja kujaribiwa kwa runinga kama una uwezo wa kusoma taarifa kwa runinga, una uwezo wa kunguruma kweli kweli.
Aha.
Nikaitwa.
Unavonguruma sasa hivi.
Sasa kama niko pale plant, Nation Plant Mlolongo, nikapigiwa simu nikaambiwa kuja sasa hivi saa 8 unafaa ukuwe hapa na useme umekuja kumuona Mark Ndome. Ndo alinifanyia screen test. Alikuwa ni mwelekezi mmoja wa NTV. Wakati huo hii studio ya NTV mpya haikuwa. Walikuwa wanatumia ile studio ambayo ndo ilikuwa ya Q sasa.
Naam.
Hapo nikaingia haraka upesi, sina mavazi ya kuingia ndo nifanyiwe yale majaribio, manake nafaa kama ni runinga huje uko nadhifu, mwanzo muonekano muhimu ukiwa ni mtangazaji wa runinga.
Kama unavong'ara-ng'ara siku hizi yani.
Sasa ndo napiga suti yangu kidogo.
Baridi, maridadi.
Sasa nikakuja na t-shirt ya black.
Lakini nafurahi ukifikiria kuhusu t-shirt. Sasa hivi wewe mwenye koti, si koti tu, Pia manoti.
Kweli.
Ukaingia na shati tao yako maridadi.
Nikakuja shati tao pale, nikanguruma, hata nilikuwa na shida ya macho, sina uwezo wa kwenda kupata miwani, nilikuwa nateseka sana kusoma pale kwa ile kamera. Hata mwelekezi Makdoma akanambia, alikuja akaondoka, leo hii anahudumu kule kaunti ya Machakos. Akanambia una shida ya macho? Nikamwambia ndio. Akakuja akaisukuma kamera karibu na mimi, nikapiga shughuli yangu pale, nikaondoka. Nilikuwa najua dhahiri shahiri kwamba hapa siwezi kuchukuliwa. Muonekano wangu mwanzo na niweka pembeni, hata kabla yule anasikizwa asikizwa unasema nini. Ikasaulika kama miezi mitatu ikaisha, minne mitano kweli.
Ati muonekano.
Sasa nikaja siku moja nikakutana na Angela. Angela si alikuwa ndo amechukua, aliniambia alichukua wasifu kazi wangu. Kulikuwa na wasifu kazi zaidi ya 100 zimewekwa mahali pembeni.
Matopa yani milima.
Alipoambiwa watu wanahitajika kwenda kufanya kazi Nation Plant ya kupanga gazeti, alienda akachukua wasifu kazi tatu.
Naam.
Katika zile tatu, moja ilikuwa ni yangu.
Naam.
Ndio maana akanipigia simu nikaja.
Ala. Maridadi.
Akiwalai, mimi sijabebwa na mtu.
Wa. Yani
Ile unasikia ati Godfather, labda aliye juu.
Godfather wako Mwenyezi Mungu.
Akiwalai, Mwenyezi Mungu.
Halafu hizi juhudi zako, jitihada za mja hizi.
Sasa nikawa
Ulipata mic ukazungumza na ndio hivyo story ikaiva.
ndio sasa nikawa Anji akaniambia njoo uongee na Chirchir. Alikuwa anafanya kazi kwa HR, alikuja akaondoka. Nikaja nikamuona. Kumuona akaniambia nakupeleka kwa mkuu wa QTV, sio QFM, QTV. Alikuwa anaitwa Betty Dindi. Akanipeleka kule Betty Dindi pia akawa pia ameona ile screen test nilikuwa nimeifanya.
Aha.
Akanambia hapa mimi siwezi kukusaidia sana, lakini naweza kukusaidia kukupa nafasi unionyeshe unafanya nini haswa. Unajua?
Majaribio yale
Akaniambia, lakini nikamwambia bado nafanya kazi huko Nation Plant na ni usiku. Kwa hiyo naweza ngaja huku mchana alafu usiku mimi nikarudi kule.
mchana.
Tukaelewana.
Yaani unafanya kazi usiku na mchana.
Ndio hamna kulala.
Utalala ukibeba gazeti bana.
Ndio nikipiga magazeti yangu pale, wakati mwingine nalemewa, nasinzia, nakubali matokeo. Mchana na pambana na kuja huku. Sasa nikaingia QTV katika spoti. Akaniambia unataka kufanya nini? Mimi nikamwambia mimi napenda spoti. Spoti ndo mambo yangu, hasa kutangaza kabumbu, hapo ndo ndoto yangu ipo.
Kudunda dunda viwanjani.
Na dunda dunda kiukweli. Nikaingia pale napiga usiku mchana, usiku mchana, usiku mchana. Kama takriban mwaka mzima, ilikuwa ni miezi 10.
Naam.
Kukatokea nafasi, nikawa nimeajiriwa. Sasa nikaachia ile ya huko ya kupanga gazeti.
Baada ya muda upi vile?
Takriban mwaka mzima, miezi 10 na
Mwaka mzima mfululizo ukijitolea.
usiku mchana, hadi usingizi unapotea.
Were you consistent? Yeah.
Haki walai. Nikaja huko sasa nikawa nimeajiriwa kabisa katika kitengo cha spoti. Ilikuwa ni Machi mwaka 2013. Rasmi sasa.
Hiyo ndio hata unamaliza tu chuo eh?
Sasa chuo wajua pale nilikuwa nishamaliza asilimia kubwa ya kusoma. Kwa hiyo ikawa ni kwenda kufanya mitihani na kumaliza kabisa.
Watu wenye talanta kama yako mara nyingi ukiangalia hawamalizi chuo mapema haraka kwa sababu shughuli ni nyingi za hapa na pale.
Aki walai nyingi. Si mimi nikaingia pale sasa QTV rasmi, napiga shughuli yangu, nikawa ninatafuta pia mpenyo wa kuingia katika Nation ambayo ni QFM. Sababu bado mapenzi yangu yalikuwa yako kwa redio.
Yaani unapata TV lakini unakumbuka redio.
Redio.
Unapata TV unakumbuka redio.
Kabisa.
Naam.
Sasa nikaja nikapata mpenyo, nikaingia pale QFM ni pembeni na hapa studio tuliyoko Nation FM. Nikawa nikitoka kusoma taarifa za spoti katika QTV saa 2 na ruka moja kwa moja hadi upande wa pili QFM na dunda dunda tena katika taarifa ya saa 3 sasa.
Dunda dunda. Na nakumbuka nilikuwa nakutazama sana, nilikuwa nakusikiza sana pia. Wakati huo nikiwa tu chuoni, hata unavyosema ulimwangalia yule kaka Jos.
Walahi.
Tunakuangalia pia sisi pale chuoni.
Kumbe nilikuja kugundua wengi wananiangalia sana. Na kipindi walikuwa wananiangalia sikuwa katika ubora wangu, ndo najitafuta.
Aha.
Sasa nasema wananiangalia leo, watasema nini?
Wanakuona na kikisikisi. Ulisemaje? Kinyamira nyamira.
Kinyamira jamira kina penya penya kule kweli.
Na hujaleta hilo swala la kinyamira nyamira.
Sasa angalia, nikapiga shughuli yangu pale sambamba QTV na QFM hadi mwezi wa 6 mwisho mwaka 2016 ikafungwa ile station ya QFM sambamba na runinga.
Wakati huo QFM, QTV, Mwanaspoti wa Q Kipindi kilikuwa kinaitwaje?
Mwanaspoti, nimefanikisha kipindi kikubwa kabisa kilikuwa kinaitwa Mwanaspoti.
Tupe hivyo majina ya hivyo vipindi.
Sasa nilikuwa nafanikisha hicho kipindi kinaitwa Mwanaspoti, nilikuwa nafanya makala ya waliobobea, wanasoka waliokomaa, wanariadha, wanakriketi wote, wanaraga. Nikawa ndo nimeanza kuendesha ile shughuli sasa kama nahodha. Nikaipiga kabisa na roho moja, nikawa napenda sana kujituma 100%. Mimi huwa napenda kutia bidii. Ukinipa nafasi na jukwaa, sidhani kama unaweza kutafuta nafasi ya kunitema uipate.
Sisi mashabiki wako wakati huo hadi sasa mashabiki wako tunasema kweli ulipiga kazi wakati huo. Nakumbuka nikiwatazama Mwanaspoti wa Q, ule umbea umbea ambao Rashid Abdalla alikuwa analeta tetesi za kama mnafanya vizuri kweli, alafu mkiwa na huyu Charles Ochieng, nakumbuka sana wakati.
Kweli tetesi tukipiga na Rashidi kabisa. Yule nikiwa sasa pale kwenye dawati la spoti QTV, yeye ndiye alinikaribisha. Alikuwa yuko peke yake, akawa kama muhariri wangu.
Aha.
Kwa njia moja ama nyingine amechangia pia kupiga kwangu hatua.
Hebu zungumza kuhusu, umezungumza kuhusu wale wenye hadhi, wale waliokaa kwenye afisi wanakupa nafasi. Hebu zungumza pia kuhusu watangazaji ambao ulikutana nao, ukaketi nao, mkapiga kazi nao, wale watayarishi wa vipindi. Hebu tuambie walikufaa vipi, walikujenga vipi, na hiki kinyamira nyamira kilikuwa bado kwenye TV?
Unajua Kinyamira sasa, wakati ule nikiwa Pamoja FM, baada ya kuambiwa ukweli, nilienda nikakifanyia kazi Kikinyamira kukiondoa. Manake ukiwa na lafudhi kule nyumbani, kule nje, na unatamani sana kuwa mtangazaji mahiri, ni jambo ambalo linawezekana kuondoa kabisa ile lafudhi. Ni swala la kuifanyia kazi, kazi nzito haswa. Angalia, kuiangalia ile maneno yanatamkwaje, kujaribu kuondoa ule ulafudhi wako, lugha yako ya kwanza. Na tuambiane tu kweli, kama lugha yako ya kwanza ni ya mama, lafudhi hutoikimbia, itakuwa, tusidanganyane, ipo.
Lazima itakubana.
Ni kuifanyia kazi na kuiondoa, na huwe naondoka.
Hebu niambie, kwa sababu kuna wale ambao wanang'ang'ana, pengine wamekufa moyo, ulifanyaje mpaka ukafikia ufanisi wa kuondoa mpaka sasa hatusikii?
Manake ni kufanya kusoma hadithi nyingi haswa na kufanya mazoezi ya mara kwa mara. Mimi wajua, hata leo hii nikitembea nikiona umbali fulani kama mita 100 hamna mtu mbele yangu, huwa napagawa, naanza
Ala?
kutangaza kabumbu kama natembea.
Wacha nikuibie siri.
Hey, nawaibia.
Unawaibia kweli kweli.
Wakati mwingine najisahau hadi mtu anakutana mimi anasema wazimu nini? Kumbe niko kwenye mazoezi makubwa ambayo yamenisaidia asilimia kubwa sana. Hata wakati mwingine nachukua simu yangu, najirekodi, naangalia. Mimi ni mwalimu wangu mwenyewe.
Jisikiza baadaye.
Kabla Shaban unikosoe, mimi tayari nakuwa nimejikosoa.
Najikosoa mwanzo.
Mimi ni mwalimu wangu mwenyewe mwanzo, kabla mtu wa pili anikosoe.
Kwa hivyo uko tayari kabisa kusikia wale ambao wanakukosoa, wale ambao wanakufunza. Uko tayari kwa sababu unataka kupiga hatua kwenda mbele.
Kila siku ni siku ya kujifunza haswa. Kila siku ina makosa yake, na haya makosa ndio yanafanikisha kesho yetu na iko kwenye hali nzuri.
Kwa hivyo unasema ni mazoezi ambayo ulipiga, wakaona kama umepagawa pale barabarani, lakini mwisho kisha ulikuwa kwamba unaondoa kitu fulani na kikaondoka.
Naondoa, na ni juhudi kubwa ambayo nimeifanya. Na hata wakati mwingine leo hii nikiwa hewani, kuna wakati unatoboka unakuta akiwalai, unakuta yani ile lafudhi imepenya.
Unakwenda unasikia nyangoge inaingia. Yeah.
Angalia, kama ulikuwa unasema bao ukakuta unasema pao. Unaangalia, yani imepenya tu.
Lakini umepenya. Kama ilipenya umepenya.
Kweli nimepenya.
Angalia unatangazia kituo kipi? Kituo kikubwa sana.
Nimepenya asilimia kubwa.
Na uko nyanjani, umetembea mataifa mengine kwa sababu ya mambo ya michezo. Hebu tuambie, umefika wapi? Utangazaji umekufikisha wapi na umekuletea ufanisi gani?
Ni ufanisi mkubwa, manake pia ni shukrani sana kwa kampuni ya Nation Media Group. Manake tangu mimi natoka Pamoja FM hamna kampuni nyingine ambayo nimeipigia kazi, na hasa mimi nimekuziwa hapa. Nimejikuza 80%, 20% nimesaidiwa. Tuseme ukweli, 80% ni kazi yangu nimeifanya kwa juhudi zangu kuhakikisha kwamba niko katika ubora wangu kila siku, narekebisha hapa na pale, natafuta mbinu mpya. Na QTV na QFM ikifungwa, wajua nilipatiwa barua ya uhamisho ya moja kwa moja kwenda katika runinga ya NTV.
Wow.
Watu wengine wakienda nyumbani wakilia, mimi kiukweli nilikuwa natabasamu kwamba nimepata uhamisho huru.
Tumbo joto wakati huo, lakini ulipata kwa wengine?
Lakini yalikuwa ni masikitiko makubwa sana.
Kwa wengine. Na alikuwa ni masikitiko makubwa sana ile runinga kwenda chini, manake ni moja kati ya runinga ambazo zilikuwa zinapiga hatua kubwa kabisa katika upande wa Swahili.
Mm. Mm-hmm.
Manake mimi kimombo sipo, tusidanganyane.
Mm-hmm.
Mimi lugha yangu ni Swahili.
Kimombo kinakwendaje?
Kimombo kidogo nabahatisha.
Wewe ndio unawaambia watu unanisemesha kimombo, umenisomesha wewe.
Sasa wajua hata nikisoma taarifa ya kimombo hewani katika taarifa ya saa 3, huwa mara nyingi sijali itatokeaje.
Unapiga tu.
Huwa nakubali kwamba mimi sipo.
Lakini ulivyopiga mazoezi haya mengine yataingia pia hayo.
Lakini sina roho sana, mimi nataka nife tu na Swahili.
Ama ni ama mwangaza mbili moja umponyoka, unaamua ushike moja.
Kweli nife na moja. Wajua mara nyingi huwa jamaa mmoja alinibia siri. Anaitwa Joel Nanauka. Anatokea Tanzania. Akanambia ndio ufanikiwe lazima ufanye jambo moja kwa muda mrefu. Wajua, pasi na kukoma. Kimombo wanasema consistency. Kwa muda mrefu pasi na kukoma.
Pasi na kukoma.
Jambo moja, usishike mawili. Ukishika mawili umejipeana. Utayaachia yote ama lile moja litaharibika.
Kweli.
Na ndio maana mimi saa hii nasema mimi ni sport, sport na mimi. Si tu kwamba siwezi kufanya taarifa zingine, uwezo ninao. Hata wakati mwingine naangalia kama mimi na uwezo mkubwa kuwa mwanahabari wa kusoma taarifa katika runinga mbali na michezo, taarifa yenyewe. Lakini najua kwamba ni swala la muda.
Aha. Ipo siku.
Ipo siku.
Ni swala la muda.
Ni swala la muda.
Na ni kauli mbiu yako maarufu sana.
Muda utasema.
Kutana na mashabiki wakwambie.
Wallahi.
Najua tuna muda mwingi sana.
Muda unasonga, taarifa inanoga.
Na story ni tamu.
Tamu kweli kweli.
Hii ni story kubwa sana.
Kabisa.
Hebu tugusie baadhi ya watu watangazaji ambao umepiga kazi nao kwa karibu, lakini wameathiri huo ukuaji wako, hatua ambayo umepiga, umejifunza mambo mengi. Nikikumbuka ulitangaza naye Rashid Abdalla, kama mimi shabiki wako ndio nazungumza.
Kweli. Na sikujua kwamba ulikuwa shabiki wangu tangu kipindi kile.
Ulitangaza naye kitambo sana, tangu zile siku mpaka ukaanza kuchukua simu yangu. Kuna Charles Ocheng mtayarishi wako, Irene Simiyu Nanjala.
Kweli. Irene Simiyu, kweli. Leo hii aliondoka ondoka kidogo kwenda kule chuo kikuu cha Kenyatta, nadhani bado yuko kule. Ni mmoja kati ya watu ambao walinipa nafasi, maanake alikuwa mtayarishi wa kipindi cha Mwanaspoti.
Hala hebu tugusie athari ambayo walikuachia wewe, anza kwa mtayarishi na wale ambao walikuzingira kazini kwenye meza.
Wamenisaidia wengi, ni wataje tu. Irene Simiyu alikuwa ni mtayarishi wa kile kipindi cha Mwanaspoti kwa runinga ya Kiu. Nikatangamana na Rashid Abdalla, nilikuwa namsikiza sana nikiwa skuli ya Kinguruma katika QFM, na ni moja kati ya watu ambao wamechochea mafanikio yangu kwa njia moja ama nyingine. Maanake nilikuwa nikimsikiza nasema, wow, Rashid doing well.
Mm-hmm.
Siku moja pia nigurume naye.
Naona
Ikawa kama ni ndoto ambayo imetimia.
umepenyeza kimombo hapo wewe kweli.
Sasa wajua pia najaribu jaribu kimombo. Angalia, sasa ndo nikatangamana naye, nikatangamana na mtangazaji mahiri wakati ule akiwa katika runinga ya NTV, Jane Ngoiri. Jane Ngoiri hasa ndiye alikwenda akamwambia Shabani Ulaya akiwa mhariri mkuu na mkuu wa kitengo kwamba Yoshua Makori sianze kusoma taarifa za saa 1 jioni.
Mashallah.
Shabani akasema sawa, aanze. Lakini nani alikwenda akamwambia? Jane Ngoiri dadangu.
Alimwambia Shaban Ulaya, sio?
Akamwambia Shabani, Shabani akaruhusu, nikaanza kunguruma. Ndo nikaanza kudunda dunda sasa saa 1 jioni.
Kudunda dunda viwanjani.
Kumbe kule kudunda dunda kuna furahisha wengi.
Mm-hmm.
Mashabiki wanapenda, wanakubali. Wale nakotoka kule nyumbani wanasema mashinani kweli kama kijana wetu amefika kule juu, hata sisi ipo siku.
Basi na sisi pia. Ndio maana unawaambia kila siku ipo siku.
Ipo siku. Mara hii ni swala la muda, ndio ile siku itimie.
Aha.
Nikapiga shughuli safi. Francis Mtegi ni muhariri pale, leo bado yuko.
Mhm.
Pia yeye amenisaidia asilimia kubwa kabisa, manake nikifanya hapa kama nashindwa kusoma majina hapa na pale, nampelekea namwambia Mtegi inasomwaje? Ananiambia inasomwa hivi.
Mhm.
Watson Karuma muhariri wangu alikuja akaondoka, pia naye amenisaidia sana asilimia kubwa katika kule kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kwenye dawati, inafanywa hivi, kama si kandanda riadha, taarifa yake inaandikwa hivi, kama ni kriketi inaandikwa hivi.
Mhm. Naam.
Ni hatua ya kujifunza siku baada ya siku. Wapo wengi. Charles Ocheng pia nikukutana naye QTV kwa mara ya kwanza. Nimetangamana na watu wakubwa haswa, na wajua mimi mara nyingi huwa nilikuwa napenda sana watangazaji wa Swahili.
Naam.
Hata wakati mmoja nimekutana na Jack Oyoo.
Kwa sababu muhimu sana. Ulimtaja kwamba ukiwa shuleni ulikuwa unamfuata sana, ukamuona maridhia, ukakutana naye na kina Salim Manga.
Yaani nikimsikiza tu napata raha kwelikweli. Nikakutana na Jack Oyoo kwa mara ya kwanza nikiwa skuli, tumekwenda Jordan College, tumetembea kule KBC, namkuta kwenye chumba cha habari. Mashallah.
Ah, beautiful.
Amekaa pale.
Unamuona sasa.
Sasa wajua, yani nilimuona nikapagawa, singeongea naye tena. Ule uoga pia ukaingia. Ni yeye.
Nimekutana naye kweli.
He.
Ni msalimu.
Sasa akaja akawa swaiba.
Mpaka sasa.
Hata siku moja nimemfanyia mahojiano papa hapa katika hii studio ya Nation FM.
Beautiful.
Nikamwambia mimi nimekufuata kweli kweli. Akanipa mawaidha hapa na pale, akaniambia inafanywa hivi na hivi, utafika.
Tutapiga story pia hivyo. Hata mimi nasema nilikuhoji hapa hapa.
Walai.
Nikamhoji hapa hapa Yoshua Makori, mtangazaji mahiri, mhariri, niibie siri.
Wajua kama kwa sasa yale mambo mimi nayafanya hasa ndo nifike mahali nilipo.
Naam.
Nadhani 80% nimekuibia siri ndo nimefanikisha, 20% bado naitafuta. Mimi haswa sikuwaipenda runinga. Ni nafasi iliyokuja nikaitumia vizuri, nikajifunza, nikafunzwa, nikapiga hatua kubwa ambayo nimepiga hadi leo. Hadi runinga ya Kiwi ikikwenda chini ndo nipatiwe barua ya uhamisho moja kwa moja. Nadhani kuna kitu alikiona ndani yangu. Akiwa mkuu wakati ule Linus Kaikai, Jamila Mohamed akiwa mkuu, kuna kitu waliona ndani yangu haswa, wakasema hapa kipo kipaji na labda kisiende chini, tujaribu kukichukua tukikuze na chenyewe kijikuze.
Naam, naam. Na kilijikuza.
Kimejikuza na kupiga hatua kubwa kama hii.
Angalia kilipo sasa.
Nikawa nina kipindi cha kuendesha mikiki mikiki angani, shughuli ambayo nimeipiga tangu mwaka 2016 17 hadi leo. Na nikaja nikawa na kipindi kingine cha Kipute, kimekuwa kikienda hewani kila Jumatatu saa 7:30 hadi saa 8, Mikiki Ijumaa saa 6 hadi saa 7, shughuli ambayo nimeipiga kwa roho moja hadi kufanikisha malengo
Kipute. Saa 1 jioni Mwanaspoti wa NTV.
na dunda dunda kwelikweli. Halafu kukawa kwamba kulikuwa na kipindi kimoja kilikuwa kinakwenda hewani katika runinga ya NTV, kilikuwa kinaitwa Top Sport, Jumamosi saa 8 hadi saa 10 haswa.
Aha.
Kilikuwa kinafanywa kimombo, kilikuwa kifanyi vizuri katika kipindi fulani. Wakasema si tujaribu tumuingize Yoshua Makori ndani ndio angalau kiwe na ladha fulani, kiwalete wale mashabiki wa Swahili ndani, ndio iwe raha.
Tuletee makeke kidogo hapa ya Kiswahili Kiswahili.
Nikaingizwa pale, kipindi kikakuwa, kikapiga hatua kubwa, karudi kwenye ubora wake. Kilikuwa kiko vizuri kila Jumamosi hadi mwisho wa siku kinakwenda chini, hakipo tena.
Hongera. Kijana wa kijijini ambaye aling'ang'ana hapa sasa hivi ndo anafanya vipindi vinakuwa maarufu sasa.
Na hasa nimepanda ndege kwa mara yangu ya kwanza.
Hongera. Aha.
Nimetembea mataifa si mengi sana.
Hebu tutajie baadhi tukifunga funga mahojiano, na ninaangalia ule muda ambao tumetengewa na mtayarishi Fatuma Bariki, pia na mtayarishi Amos Njeru ambaye anatupangia pangia vitu hapa.
Nimekwenda, muda unasonga. Kweli.
Naona huo muda unakimbia.
Safi.
Hebu tutajie baadhi ya nchi ambazo umetembelea.
Nimepanda ndege kwa sababu ya kuwa mtangazaji, jambo ambalo labda singelitimiza ningekuwa kule kijijini Nyamira nafanya mambo yangu. Nimekwenda Sierra Leone, nimekwenda Comoros, nimekwenda Rwanda, nimekwenda Misri haswa, nimekwenda Tanzania.
Sierra Leone.
Sijakwenda Uganda, natamani sana kwenda Uganda, ila nimepita Uganda nikikwenda Rwanda. Nimekwenda Rwanda mara 3 haswa. Na nimekwenda wapi kwingine? Nikakwenda Hispania, nikakwenda Ulaya sasa Hispania mwaka 2017.
Nje ya Afrika sasa.
Nimeandamana na timu muungano ya kandanda katika ligi kuu ya Kenya, wakati huo ikifahamika kama KPL, leo hii ni FKFPL. Na wapi tena nimekwenda jamani? Korea Kusini.
Ukitembea nchi nyingi huwezi kutaja zote.
Korea Kusini pia nimekwenda.
Nchi nyingi ya Korea Kusini, Asia pia umekwenda Europa, umeingia Afrika, umeenda Asia.
Bara Asia, ukipenda Asia.
Aha, aha.
Na nadhani nitakwenda sana. Natamani nikwende kombe la dunia linaandaliwa katika mataifa matatu, Amerika, Mexico na Canada mwaka 2026.
Unasema kila siku ipo siku, swala la muda.
Swala la muda.
Asante sana. Kauli funga kazi?
Nitakuibia siri.
Mtangazaji chipukizi ulioko pale nje, mtangazaji ambaye pia umekuwa katika harakati ya kutafuta kituo na jukwaa ndo uje utese, lakini bado milango haijafunguka, unajaribu unakata tamaa. Kama kuna kitu kibaya unaweza kukifanya katika maisha yako ni kukata tamaa. Maanake ukikata tamaa unakuwa haujali tena. Na kikubwa na cha mno ni ile imani salie pale pale ilipo, kwamba ipo siku, na hili ni swala la muda.
Naam.
Na awali ya yote na zaidi ya yote, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kile kipaji halafu akunyime jukwaa. Angalia,
Kipaji kipo, majukwaa yapo.
na kitaandamana na jukwaa na majukwaa.
Hongera. Asante sana.
Shukran.
Waambia wa mashabiki watufuate kwenye Facebook, Instagram, mitandao yote ya kijamii Taifa Leo.
Itakuwa raha zaidi na
Wasema nao, najua watabofya bofya hapo, wabonyeze.
wapende zaidi gazeti la Taifa Leo. Nimekuwa nikilisoma tangu nikiwa mtoto, nikiwa skuli, na kwenda kule kwa ofisi nachukua na kuja nasoma narejesha, na hadi leo hii mimi huwa silikosi.
Au sio?
Na nimekuwa nikisoma gazeti la Mwanaspoti, lilikuja likafungwa toleo la Kenya, lakini lipo toleo la Tanzania. Ukienda katika mitandao ya kijamii Facebook, leo hii ni X, awali ikifahamika kama Twitter.
Extra.
Ukikwenda YouTube tutafute, lakini hasa katika Taifa Leo mambo yote.
Mambo ngangari. Napendeza sana. Shukran sana Yoshua Makori kwa kutupa story kubwa.
Nashukuru.
Tunakutakia kila laheri.
Niombe pia nitimize ndoto yangu ya kuwa mtangazaji mahiri wa kabumbu.
Ipo siku.
Swala la muda.
Asante.